Anachosema ni hivi, ibada yenu iende kwa muumbaji. Swali ni hili, unamjuaje Mungu unayemwabudu ndiye muumbaji? Rudisha mawazo kidogo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ile ya pili. Biblia inaeleza katika Mwanzo sura ya pili katika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, basi mbingu na nchi vikamalizika na majeshi yake yote, na siku ya saba Bwana akapumzika, akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Hivi ndivyo vizazi vilipoumbwa. Biblia inaeleza hivi, siku ya saba ya juma Mungu akaipumzika, akaitakasa, akastarehe. Hapo hakuna Wayahudi wala hakuna Ibrahimu, hapo hakuna Nuhu wala hakuna Metusela. Hapo ni Adam na hapo ni Hawa na hapo ni Mungu pekee muumbaji wake. Baada ya uumbaji wa siku sita, siku ya saba akaiweka siku ya saba ya juma iwe yeye ndiyo siku aliyoiweka inayoashiria yeye ndiye muumbaji. Na angalia siku ile wakati anahubiri kwa Wanaisraeli juu ya mlima wa Sinai katika ile Kutoka sura 20 mstari ule wa 8 hadi mstari wa 11, Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hasemi ni Sabato ya Wayahudi, hasemi ni Sabato ya Wachina, hasemi ni Sabato ya Watanzania, hasemi ni Sabato ya, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na kwa nini anasema hivyo? Sikiliza anavyoendelea kwenye Kutoka sura 20 mstari ule wa 8, wa 9, wa 10 na 11. Anasema kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba ya juma, akaibariki, akaitakasa. Kwa nini Mungu ameiweka siku ya saba? Siku ya saba inachukua kufikiri kwa wanadamu, inachukua akili za wanadamu, inawarudisha mwanzo. Yaani siku ya saba ya juma haitupeleki kule Kalvari. Siku ya saba ya juma inakurudisha mwanzo. Nani aliyeumba mbingu na nchi? Unamfahamuje? Alipoumba aliweka siku ya saba, na ndiyo maana kwenye Ezekieli sura ile ya 20 na ule mstari wa 12 Biblia inasema tena, na aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya ninyi na mimi, mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Lakini pia Ezekieli sura ile ya 20 mstari wa 20 unasema zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya ninyi na mimi, mimi ndimi Bwana. Yaani sabato ni ishara, ishara kwamba Mungu anatutakasa, ishara kwamba yeye ndiye ametuumba. Na ujumbe wa malaika wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyeumba. Aliyeumba, huyo ndio anayehitaji ibada, aliyeumba, aliyeumba. Na ndio maana katika Isaya 66 anapozungumzia kuanzia ule mstari wa 22 na 23, anasema kama itakavyokuwa mbingu mpya na nchi mpya, ndivyo itakavyokuwa sabato hata sabato. Wanadamu wote waliokombolewa watakuja kuniabudu mbele zangu, asema Bwana. Yaani hiyo ni mbingu mpya na nchi mpya, sabato hata sabato, wote waliokombolewa watakwenda kumwabudu yeye. Hiyo ni Isaya 66 na mstari wa 22 na 23. Agano la Kale lote, yani kuanzia Torati ya Musa, nenda kwa manabii, nenda mpaka wanamalizia, watakueleza sabato ni ishara. Watakwambia hii sabato Mungu aliumba kwa muda wa siku sita akaiweka. Hiyo ndiyo inayosema hivi, muumbaji wetu ni nani? Ndio maana Charles Darwin anapokuja na theolojia na theory ya kwamba uibukaji hakuna mwanadamu aliyeumbwa, anacholenga ni nini? Hakuna Mungu. Na kama hakuna Mungu, unaweza ukachagua siku yoyote, Jumatano, Alhamisi, na ukasema hii nitamwabudu Mungu. Lakini sikiliza, Mungu hajawahi elekeza watu wamwabudu na asiwaeleze namna ya kuabudu. Ndio maana katika Injili ya Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 20, 22, 23 na 24, Yesu anasema, sikiliza mama, Mungu anatafuta waabudu halisi watakao mwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana, hii ndiyo habari njema, anawatafuta waabuduo halisi watakao mwabudu Baba katika roho na katika kweli. Yaani hatumwabudu tunavyojisikia, tunamwabudu alivyoelekeza yeye, na ameweka siku ya saba ya juma. Nikupatie kitu cha kutafakari. Pamoja na utaalamu wa wanadamu, mpaka leo hakuna ambaye amebadilisha juma kutoka siku 7 kwenda 8 kwenda 9 kwenda 20. Hayupo. Sikilizeni, sikilizeni, hayupo.
Kitakachofanyika ni kuzibatiza hizo siku kwa majina tofauti. Hakuna ambaye amekuja na akili yoyote duniani atakayetuambia juma lina siku 8, lina siku 9, lina siku 10. Hayupo. Zitabaki 7. Ila atakachofanya Ibilisi ni kutuitia majina tofauti, ni kurekebisha kalenda. Bahati nzuri hiyo iko wazi sana katika Agano Jipya. Ndio maana Biblia inaeleza katika kitabu kile cha Yesu na mitume walivyokuwa wanatunza Sabato. Katika ile Luka sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inaeleza ya kwamba ilikuwa desturi ya Yesu kila siku ya Sabato katika ibada, na hapo ilikuwa ni kule alikolelewa Nazareti. Unaweza ukasema alikuwa ni Yesu tu, habari gani juu ya mitume? Lakini Yesu alifundisha katika Marko 2 mstari wa 27 na 28, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, na kwa sababu hiyo Bwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mtu mmoja anasema, sikiliza pastor, nikishakuwa na Yesu nina Sabato. Namwambia, ha? Kwa nini unataka kuniambia Yesu ndio siku ya saba? Tafadhali shetani, tafadhali usiharibiane hali ya hewa. Yaani unamaanisha wewe ukiwa na Yesu ndio unataka kunidanganya ya kwamba ni eti Yesu ndio Sabato? Yesu amesema mimi ni Bwana wa Sabato, the owner, yani ndiye anayemiliki, ndiye aliyeumba siku hiyo, yani yeye ndio mwenye hiyo siku, lakini hajasema mimi ndiye Sabato. Kaangalie vizuri hiyo Marko 2 mstari wa 27 na 28, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Lakini mstari wa 27 amesemaje? Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Ina maana kama wewe ni mwanadamu, basi Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Inakuwaje ni mbuzi tu na kondoo na kinyonga na mjusi? Huyo ndiye hana habari ya Sabato. Sabato haijafanyika kwa ajili ya mnyama wala ndege. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Wale wanaosema ni ya Wayahudi, Wayahudi wamekuja juzi sana. Hapa ni katika juma la uumbaji, katika Mwanzo. Hii inaeleza ili tuweze kufahamu. Lakini mtu mmoja anasema, unaifahamuje kwamba ni siku yenyewe? Jana niliwagusia nilipokuwa naenda kwenye ile Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 53 mpaka Luka 24 mstari wa 7. Pale unaona siku ya maandalio. Katika Kiswahili cha Kivita kinaeleza siku ya maandalio, Yesu anaangikwa msalabani na akakata roho saa 9. Lakini Kiswahili cha kisasa kinakueleza ilikuwa Jumapili. Nenda uangalie kwenye Kiswahili cha kisasa. Wakati Kiswahili hiki cha Kivita kinasema ilikuwa ni siku ya maandalio, Sabato ilikuwa inakaribia. Kiswahili cha kisasa kinasema ilikuwa ni Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa Yesu anakufa na Sabato ilikuwa inakuja. Halafu kwenye Luka 24 mstari wa kwanza unasema alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma ndiko Yesu aliyofufuka. Na Kiswahili cha kisasa kinasema Jumapili alfajiri na mapema. Yaani ina maana alikufa Ijumaa akafufuka Jumapili. Na hii ya katikati siku zote ameieleza ndiyo siku aliyopumzika. Yaani Yesu alipokuja, kifo cha Yesu kikaondoa ubishi juu ya siku ya saba ni lini. Niliwaambia ya kwamba leo wanaita majina eti siku ya saba wanaita Jumamosi. Ni ubabaishaji tu wa majina. Na ndio maana hata wao wanakiri kuna Ijumaa Kuu Yesu alikuwa msalabani. Sasa kuna ubishi gani? Hayo ni majina tu ya ubatizo yanayoendelewa na yanayofanywa na Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo usitembee na hayo matukio, yako wazi kabisa, na hakuna kiongozi yote wa dini, iwe ni ya Kiislamu, iwe ni ya Kihindu, iwe ni ya Kibudha, iwe ni ya Kikristo, atakaye kwambia ya kwamba siku ya saba kwa mujibu wa uumbaji itakuwa ni Jumapili. Hayupo, hayupo mahala popote. Niliwaambia kwa nini Ibilisi anacheza na ile. Na wengine wanasema, oh, unajua baada ya Yesu kufa Sabato aliifia msalabani. Shetani kavae nguo. Kavae nguo shetani, usitudanganye sisi watu wa Mungu. Nani alisema Yesu aligongomea Sabato msalabani? Ngoja nikupatie ushahidi kwenye ile Mathayo, Injili ya kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 20, Yesu aliwaambia Wayahudi wanafunzi wake akasema, ombeni siku hiyo kukimbia kwenu kusiwa wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Alikuwa anazungumzia majeshi ya Rumi yatakapoangusha Yerusalemu mwaka wa 70, na Yesu amekufa mwaka wa 31. Kwa nini aendelee kusema wakati mnazingirwa ombeni isiwe siku ya Sabato? Kama alikuwa na mpango wa kuiangamiza kwa kifo chake msalabani, mbona awaambie wanafunzi bado Sabato itaendelea? Mwambieni Bwana msizingirwe siku ya Sabato.
Lakini ngoja niwaambie kitu cha pekee. Sabato imetajwa mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio maana Yohana Ufunuo 1 mstari wa 10, na alikuwa katika nani? Katika nini? Katika Roho, siku ya Bwana. Ambayo siku ya Bwana siku zote inapotajwa ni siku ya ibada. Vinginevyo kwa manabii wataisonda kidole juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo haijawahi kutaja, yani hakuna mahala popote mitume waliwahi kusema Jumapili ni siku ya Bwana na ni siku ya ibada popote kwenye Biblia. Ngoja nikupatie mtasari kidogo. Jumapili imetajwa katika mafungu 7. Ni mafungu 6, lakini imetajwa mara 7. Sikiliza kidogo. Na mafungu yote, mafungu 7, mara 6 inahusu kufufuka kwa Yesu. Moja ni Mathayo 28 mstari ule wa kwanza, inahusu kufufuka kwa Yesu. Mbili ni Marko 16 mstari wa kwanza na mstari wa 9, mstari wa pili na mstari wa 9, yanahusu kufufuka kwa Yesu. Yamefika mafungu matatu. Ya nne unaiona kwenye Luka sura 24 mstari wa kwanza, Jumapili alfajiri mapema, inahusiana na kufufuka kwa Yesu. Tano unaiona kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, na Injili ya Yohana sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza na mstari wa 19. Kwa hiyo maneno yamefika 6. Mafungu yote 6 ya Agano Jipya wakati wa nani kwenye vitabu vya Injili yanazungumzia Jumapili inayohusiana na kufufuka kwa Yesu. Ni fungu moja tu lililo nje ya vitabu vya Injili, ambayo ni kitabu kile cha Wakorinto ya kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo inazungumzia Paulo akiwatia moyo waumini watoe sadaka kwa ajili ya kupelekea ndugu zao waliokuwa na hali ngumu ya njaa Yerusalemu. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumapili wakusanye sadaka siku ya kwanza ya juma, ili akija aitumie, aichukue, awapelekee ndugu zao. Hayo ndiyo mafungu 7 na ndiyo jumla. Ndiyo jumla. Utapata mafungu mengine yanayotaja Jumapili, ni hayo yote 7. 6 yanataja kufufuka kwa Yesu, na hili la mwisho utoaji wa sadaka kwa ajili ya wahitaji siku ya kwanza ya juma. Na Biblia inapoeleza ni siku ya kwanza, ni ya kwanza. Mtu mmoja alipobatizwa, lakini kumbe alikuwa bado ana shauku ya kunywa pombe, yeye akabadilishwa jina akaitwa Yohana. Alipofika nyumbani, kumbe kwenye friji yake kuna bia. Ile aliko, ile pombe sumu ikamkeresha, ikamkeresha, mwisho akawa dhaifu, akaenda akafungua friji akashika ile bia. Kisha akasema, kwa kuwa mimi leo nimebatizwa na jina langu nikaitwa Yohana, na mimi leo wewe pombe na kubatiza, kuanzia leo utaitwa soda. Swali nawauliza, ilikuwa soda? Ilikuwa soda? Hicho Ibilisi anachobatiza siku ya kwanza ya juma, anataka tusijue ni pombe, anataka tuiseme ni soda. Kwa hiyo anatuletea iwe soda ili watu wanywe, ni juisi, haina kilevi, nani alcoholic. Kwa nini? Yesu alifufuka. Kwa nini? Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste. Kuanzia leo Jumapili, wewe utaitwa siku ya ibada. Shetani kavai nguo. Kavai nguo, uko uchi shetani.